Naitwa Gilson Ntimba, ni meneja wa kituo cha uwekezaji kanda ya Ziwa. Leo tumetembelea kiwanda cha kuzalisha sellotape ambapo kiko hapa mjini Mwanza, katika jiji la Mwanza, eneo la Sido, ambapo tumekutana na mwekezaji ambaye amesajili mradi TIC. Ameweza kuajiri vijana 13 na ndo ameanza hivi karibuni. Tulisajili mradi wake mwezi wa 7 mwaka 2022 na mradi huu unatarajia kuajiri vijana zaidi ya 17 na sasa hivi wameshafikisha vijana 13. Ni kiwanda kipya ambacho kinaonyesha kinaweza ikafanya vizuri kadiri wanavyoenda kuendelea na uzalishaji. Na raw material wanapata China, na tungetegemea pia hizi raw material ziweze kupatikana hapa nchini. Kwa hiyo tunawahamasisha waendelee kufanya utafiti waweze kugundua ni wapi tunaweza kupata malighafi za kuingia kwenye viwanda kama hivi, kuweza pia kuzalisha ajira kwenye maeneo hayo ambayo malighafi zinapatikana. Kuna fursa nyingi nimeziona katika eneo hili la Sido. Kwanza tunawashukuru wenzetu wa Sido ambapo wameweza kutenga eneo kwa ajili ya wajasiriamali na watu wenye viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kuzalisha. Na wasii vijana nao waige mfano wa JOASAMWE Investment ambayo imeweza kuweka kiwanda hapa kwa ajili ya kuzalisha sellotape. Na wanatarajia, nimeona katika kwenye andiko lao wanaendelea kubuni vitu mbalimbali vya kuzalisha ikiwemo vifungashio vingine kama maboksi, wanatarajia kuzalisha maboksi na chupa na bidhaa nyingine ambazo zinatumika kwenye kufungashia bidhaa. Sisi kama TIC tunaendelea kusapoti vijana wenye mawazo kama haya, hasa wanapothubutu na kuanza uzalishaji wa kwenye viwanda kama hivi. Na sisi kama mnavyofahamu tunawawezesha kupata misamaha ya kodi, ambapo katika uingizaji wa mashine kwenye bandari pale, kwa maana ya import duty, wanapunguziwa mpaka 0 import duty. Kwa hiyo hawa pia JOASAMWE Investment ni mojawapo ya wawekezaji vijana ambao wamethubutu, ambao wameweza kunufaika na hizo faida au exemption zinazotolewa na serikali kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania.
Naitwa Kapocha Makongoro Masatu, mkurugenzi wa kampuni ya JOASAMWE Investment Company Limited, ni watengenezaji wa Sellotape, tuko Mwanza.
Okay. Naomba historia ya kiwanda chako ulipoanzia na mpaka sasa hapa ulipofika.
Ya uzalishaji wetu tulianza kuleta mashine. Kabla ya kuanza uzalishaji tulianza kuleta mashine, tukafanya installation, ufungaji, pia tukaagiza tena material yakatoka China kuja Tanzania mpaka Mwanza, na yalipofika ndo tukafanya uzalishaji.
Vijana wengi wanakwama kwenye mtaji. Wewe mtaji uliupata vipi?
Mimi nimefanya biashara, sikuwa mfanya biashara mkubwa sana, lakini nilikuwa nafanya biashara nikapata pesa yangu kidogo. Sasa hii kazi ya Sellotape nilikuwa ninahitaji kuifanya kwa sababu niliona ni kitu ambacho kinawezekana kufanyika nchini kwetu. Na nilipopata ni 2020 ndo nimeanza kufanya hili wazo la kuwa na ya kufanya kiwanda hiki cha Sellotape, lakini nilipouliza nikafuatilia kule China mashine pamoja na material, usafirishaji wa bidhaa wa malighafi, kwa kweli nilikuwa sina mtaji mkubwa huo.
Okay. Kuna mikopo ya vijana kutoka serikalini. Je, ulishawahi kuchukua hiyo mikopo?
Hiyo mikopo sijaenda kuchukua na sijawahi kutembelewa na maofisa wote wanaohusika na utoaji wa mikopo.
Mpaka kufikia hapa, labda ni kitu gani ambacho unajivunia kutoka TIC?
Tunajivunia kutoka TIC, wametufanyia mambo mazuri. Kwanza wametupatia certificate ya uwekezaji. Pili, tunamshukuru Namshukuru meneja kanda Gibson Ntimba, amekuwa mlezi wetu kwa kweli toka huu mradi umeanza, amekuwa karibu na sisi. Haya mambo yanahitaji uthubutu. Nilijaribu kuthubutu kwa kweli, nikaona kwamba sawa, sijui kama nitapata faida au sitapata faida au kuna changamoto, lakini zote nilijaribu. Nilikuwa na uthubutu kama mimi kama mimi, hakuna mtu yeyote aliyenishauri.
Msaada gani unaupata kutoka TIC?
TIC tunapata kwanza kabisa, TIC wametupatia ile document ya msamaha wa tunaingiza mashine exemption, tunaingiza mashine bila kulipa kodi. Kwa kweli wametusaidia kwa hilo, na tuna mashine tunategemea kuagiza zingine karibu mashine 3-4 zitakuja ndani ya mwaka huu.
Okay. Fursa ya masoko kwa kanda ya Ziwa ikoje?
Iko vizuri kwa sababu watu wengi wanategemea kufunga mizigo yao, mabox, watu wa maduka, stationaries. Kwa hiyo hii ni bidhaa muhimu tu, kila mmoja anaitumia.
Naitwa Saverina Deusi Sahani, ni mhasibu wa JOASAMWE Investment Company. Kiwanda hiki cha utengenezaji wa Sellotape kimeweza kunipatia ajira ya uhasibu, kwa hiyo napata kipato kupitia hapa JOASAMWE Investment Company. Ninawashauri tu kina mama wote, wanawake wote, inatakiwa tujishughulishe, tutafute fursa mbalimbali, hasa kwenye ujasiriamali. Kila kitu kinawezekana. Mama yetu Samia Suluhu Hassan ametufungulia fursa. Sasa hivi tunaweza kwenda sehemu yoyote, tunaweza kuwekeza chochote ili tuweze kujipatia kipato. Kina mama sasa hivi ni muda wetu wa kuamka, tusizubai tena nyumbani. Tutembee kila sehemu, tujifunze kwa wenzetu, kila kitu kinawezekana.
Jina naitwa Songeraeli Israeli na operate mashine. Ni watafute kazi na wasikae mtaani kwa sababu ya kuangalia ile taaluma walionayo. Watafute kazi ili waweze kujikwamua katika maisha haya. Asibaki na akili ile kwamba bwana, mimi nina taaluma fulani tabaki hapa. Natakiwa wawe na mwamko, wasiangalie taaluma walizonazo.